Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ij'al al-Qur'ana rabi'a qulubina, shifa sudurina, dhahaba hammina wa ghammina. Allahumma arzuqna tilawatahu ana al-layli wa atrafa an-nahar waj'alhu hujjatan lana la hujjatan alayna ya rabbal alamin. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. Amma ba'd, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Tunaanza leo Surat Al-Kahf, lakini kabla ya kuanza Surat Al-Kahf tujue kwamba hii sura Surat Makia imeteremka Maka na ni sura ya 18 na ipo katikati ya msahafu, na aya neno la katikati linapita hapa misahafu ya zamani, kama nakumbuka, neno waliyatalattaf, neno limeandikwa kwa harfu kubwa, ndio neno la katikati baina mwanzo na mwisho. Hata na katika wafasiri Jalal wawili, Jalaluddin wawili, mmoja katafsiri kuanzia mwanzo mpaka kafika Al-Kahf, na wa pili kaanza Al-Kahf kumaliza mpaka mwisho, Jalali Suyuti na Jalali mwenziwe Jalalain. Tukasikia tafsiri Jalalain, watu wawili wamechukua jukumu la kuifasiri. Hapa ni sura ya katikati, na hii sura Al-Kahf bisaraha katika sura ambazo sura tano wanaita majmuati suwar alhamidat alkhams, majmuati suwar alhamidat khams, ni sura tano zilizoteremka kwa kuanzia alhamdulillah. Ya mwanzo surati al-Fatiha, nayo ni a'zamu sura fi al-Quran, alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim. Sura ya pili ni surati al-An'am, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillah alladhi khalaqa as-samawati wal arda wa ja'ala adh-dhulumati wan nur thumma alladhina kafaru birabbihim ya'dilun. Halafu inakuja sura hii bismillahir rahmanir rahim, Surat Al-Kahf, alhamdulillah alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja qayyiman liyundhira ba'san shadidan min ladunhu wa yubashshira almu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran hasana. Halafu kutoka hapo hizi zishakuwa tatu, Surat Al-Fatiha, Surat Al-An'am, Surat Al-Kahf, na sura mbili ziko pamoja, Saba na Fatir. Saba inaanza kwa bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi alladhi lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard wa lahu alhamdu fil akhirah wa huwa al-hakimul khabir. Alafu inaendelea na ikisha Surat Fatir inaanza pia kwa bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi fatir samawati wal ard ja'ilil malaika, alhamdulillah fatir samawati wal ard ja'ilil malaikati rusula uli ajnihatin mathna wa thulatha wa ruba' yazidu fil khalqi ma yasha inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Na sura hizi muda miezi ya nyuma tumeshazifasiri zote hizi sura Saba na sura Fatir, alhamdulillah. Kwa hivyo leo tutaanza alhamdulillah Surat Al-Kahf, na moja katika mambo ukiyatazama katika Qur'ani kuna tanasub baina nihayat sura na bidaya sura ukhra, yani mwisho wa sura na kuanza kwa sura, mara nyingi kuna tanasub baina yake kwa kisa, kwa maneno yaliyotumika hapo. Ukitazama Surat Isra imeishia kwa nini? Imeishia waqul alhamdulillah. Kama unaambiwa sema alhamdulillah, hapa sasa bismillah alhamdulillah. Waqul alhamdulillah alladhi lam yattakhidh walada. Maudhu haijesha huku sema alhamdulillah kwamba hajajichukulia mtoto, maana watoto wangetaka nao kutake part ya wazee. Mara nyingi mtoto akiwa akishaona anatumia jina la baba mtu anaanza kufanya dhulma na uovu na nini, eh? Kwa nini? Kwa nini? Kwa jina la babake. Na Mwenyezi Mungu mambo haya ya viumbe, Mwenyezi Mungu kwake ni mkwasi, huwa samad, huwa alghani, eh?
Hataki kitu kwa yote, kwa hivyo hahitaji. Na alhamdulillah kwamba hahitaji kuwa na mtoto. Lam yalid wa lam yulad wa lam yattakhidh walada. Hapa nasema waqul alhamdulillah, sema alhamdulillah. Hii ni jambo kubwa sana, inafaa kumhimidi Mwenyezi Mungu kwamba nini? Lam yattakhidh walada, hajachukulia mtoto. Walam yakun lahu sharikun fil mulk. Ikiwa mtoto kwa ajili ya kumsaidia mzee, kwa sababu anapokuwa dhaifu mzee anahitaji watoto kwa msaada. Mtoto kwa ajili ya kuweka jina, Mwenyezi Mungu anataka jina lake liendelezwe, litukuzwe baada ya miaka ijayo. Na mtu akishakufa jina la kutukuzwa na kutajwa una faida gani? Ila amali zake. Sio? Kwa hivyo hapa waqul alhamdulillah alladhi lam yattakhidh walada wa lam yakun lahu sharikun fil mulk, hana hajawa wala hatakuwa na sharika mshirika katika ufalme huu, walam yakun lahu waliyun min adh-dhull, wala hajawa na msaidizi au mlinzi wake kwa ajili ya udhalilifu abadan. Mwenyezi Mungu sio dhalili, sio mnyonge. Kwa hivyo anastahiki kukabiriwa takbira au kabirhu takbira. Kwa hivyo alhamdulillah, hapa inaanza pia alhamdulillah. Sasa alhamdulillah hii kwamba hajachukulia mtoto, na alhamdulillah nyingine kwa sifa nyingine ya Mwenyezi Mungu kwamba alhamdulillah alladhi anzala ala abdihi alkitaba. Tunashukuru sisi umma Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba Mwenyezi Mungu amemjalia mtume khairu khalqillah fil kaun, mbora viumbe vyote katika ulimwengu wote huu, naye ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamjalia mja wake ala abdihi. Na hii sifa ya kushukuru, sifa ya kutukuzwa kwamba Mwenyezi Mungu kukutia katika jina lake abdi, ala abdihi. Naam. Dukhuli fi qawlika ya ibadi, sisi kuingia katika kauli yako ya Mola, ewe waja wangu, ni heshima na ihtiramu kwa waja, sio kwamba yule abdi alikuwa mbele ya binadamu mwenziwe mtumwa, kwa sababu binadamu anapofanya mwenziwe mtumwa anataka kustaghili nguvu zake, uwezo wake kwa ajili ya huduma ya binafsi. Lakini Mwenyezi Mungu anataka huduma yako unaifanya kwa ajili ya nafsi yako mwenyewe, hahitaji kitu kwako. Ya ayuha nasu antumul fuqara ila Allah, ni mafakiri kwa Mwenyezi Mungu. Wallahu huwal ghani alhamid, yeye ndo ghani na mwenye kuhimidiwa. Kwa hiyo unasema alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi anzala ala abdi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja, wala hajakijalia kitabu hichi kuwa na upogo au kwamba ni kinakwenda songo mbingo, muwaj, crooked, yani sio straight, bali la, sio iwaja, bali qayiman mustaqim, qayiman, bali kimenyoka. Hapo hapo nakupa lam yaj'al lahu iwajan qayima, hajajalia iwaja. Na iwaja bimaana kitabu hichi, mbona hapa sema hivi, hapa sema hivi, mbona kitabu hichi hakileti maana yote, mbona maneno haya hayaleti maana yote hasa. Na kwa hivyo hii kwamba kila kitu kina maana kwa hikma na ilmu na uwezo na kudra, kila kitu, kila neno hapa lina maana yake. Hiyo ni kwa sababu ni maneno ya Allah, na kwa hivyo sio iwaji. Kitabu kilichokuwa muwaj, kilichokuwa kuna makosa mengi, kina makosa mengi, na kwa hivyo kinahitajiwa correction. Kwa hivyo hajakijalia iwaja, bali kajalia kiwe qayiman, qayiman, istiqama, mustaqima. Hii maana moja kwamba kitabu chenye kupeleka katika njia iliyonyoka kabisa, qayiman. Kwa nini? Kwa ajili liyundhira, ili watu lionye watu, ba'san shadidan, adhabu kali, min ladunhu, inatoka kwake Mwenyezi Mungu. Na pia wayubashir, onyo, liyundhira na wayubashira, na kubashiri, yani lilmu'minina, wayubashiri almu'minina, wayubashira almu'minina, liyundhira waliyubashira. Li ukitia inahitaji hapa fatha, Kwa hivyo hajatiwa li tena, ile moja inatosha. Kasema nini? Wayubashira almu'minina alladhina ya'maluna salihat, yawabashiria wale waumini wenye kufanya mema, anna lahum ajran hasana, watapata ujira, thawabu zilizokuwa nzuri, na thawabu yenyewe ni janna. Na alafu tena makisina fihi, makisina fihi, wakae ndani ya hiyo ajran hasana yenyewe, ile ajira yote kama kwamba ni kitu, wakae ndani yake, wastarehe katika hizo starehe zenyewe, ajran hasana. Ikiwa tumekupeni mfano ajran hasana, nyumba, pepo, bustani, chochote kile, wakae ndani yake, makithina fihi abada. Lakini hapa inapokuja katika sura Isra mwisho, alhamdulillahi alladhi lam yattakhidh walada, alhamdulillah kwamba hajachukulia mtoto. Na huku anakuja tena kusema wayundhira. Hapa inakuja tena wayundhira alladhina qalu ittakhadha Allahu walada. Inastahiki alhamd kwamba hajachukulia mtoto, hana mtoto, yuko peke yake, kwa sababu ya uwezo wake mkubwa, uwezo usiokuwa na mfano, uwezo wa kun fayakun, uwezo wa ukamilifu, yani alqudra almutlaqa, wa ukamilifu kabisa, haina upungufu. Subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hapa anawapa onyo nyewe mnaosema kwamba Mungu ana mtoto, wayundhira alladhina qalu ittakhadha Allahu walada, kwamba Mwenyezi Mungu amechukulia mtoto. Wanajisemea tu, ma lahum bihi min ilm wala liabaihim. Tutaelezea tena habari hii kwa ajili hapa nataka kuconnect mwisho wa sura Isra na mwanzo wa sura nini, sura Al-Kahf, namna gani imemalizikia vipi. Wa qul alhamdulillah, hapa unaisema bila qul alhamdulillah alladhi, tena sio kwa kwamba hajachukulia watoto tu, kwamba katuletea hidaya, na katika hiyo hidaya ndani yake kuna kwamba alhamdulillah, kwamba wape onyo wakali sana kwa onyo kusema Mwenyezi Mungu ana mtoto. Wakasema waqalat yahud Uzair ibn Allah, waqalat nasara al-Masih ibn Allah, Uzair mtoto wa Mungu, Masih mtoto wa Mungu, na Mwenyezi Mungu watoto wake malaika, watoto wa kike. Haya yote yamesemwa katika watu abr tarikh, abr quruni, kwa kupitia karne mbalimbali, na tarikhi inasema namna gani watu kwa kuto kufuata maelekezo na indhari zilizotoka kwa Mwenyezi Mungu kwa kupitia njia ya mitume wao, wamefanya kila aina ya ibada kwa kuabudu masanamu, kwa kuabudu binadamu, kwa kuabudu mashetani, kwa kuabudu majini, ibada mbalimbali za upotofu, bali wengine kutokuamini Mungu, bali wengine kutokujali kama kuna kufufuliwa wala hakuna. Hivi ndivyo watu walivyo, vichwa mchungu. Kwa hivyo hapa sura hii ya Kahf, narudi tena mwanzo kabla kuingia deep katika tafsiri, kwamba hii sura Al-Kahf ni katika sura za Maka tumesema, na aya zake 110, na inaanza kwa alhamdu na kushukuru, na ndani yake mna visa vitano. Kisa cha mwanzo kimetajwa ni Ashabul Kahfi, watu waliokimbilia pangoni na kukimbilia kwao kwa ajili ya wao walikuwa wakilingania watu wao, lakini watu wao walikuwa wanafanya mpango kutaka kuwaua. Kwa hivyo kila mmoja katika vijana wakakimbilia katika pango kujificha, wakakutana ndani humo, wakawa wanaelezeana visa vyao, wote ni aina moja. Kisa cha Kahf tutakielezea zaidi baadaye, kisa Ashabul Kahf, na ndio kwa maana sura hii ikaitwa Suratul Kahf. Sura hii sababu ya kushuka kwake kwamba Makuresh waliwatuma katika vigogo wao wa Makuresh watu wanaojulikana kwa hikma na washairi na wenye sauti mbele za kabila zao, watu ambao akina Abu Jahil, Amr ibn Hisham, na akina Umar Khattab, na akina Walid ibn Mughira, akina Utba ibn Rabi' na wengineo na wengineo, na walikuweko hawa akina Nadhr ibn al-Harith na Uqba ibn Abi Mu'ayt na Al-As ibn Wa'il al-Sahmi na wengineo na wengineo, ni katika watu ambao vigogo wakati wao. Hata Mtume sasa anastaajabu watu kama hao, kwa nini wasislimu? Hikma waliokuwa nayo, mahodari katika kutunga mashairi, mahodari katika fasaha wa lugha, mahodari katika kupima mambo, halafu still hajaamini. Hawa walikaa Makureshi pamoja, akasema tutafute njia ya kujua ukweli wake Muhammad au uongo wake. Tufanye nini? Twende tukaulize Wayahudi fi Madina. Wengine wanasema kwamba la, bali walitoka kwenda zao Najran, na Najran maarufu walikuwa watu Manasara kule, wakati Madina wako Mayahudi wakifuata Taurati na Nasara wakifuata Injili, walikuwa sehemu za Najran, sehemu nyingine katika Saudi Arabia kwa. Na Hata katika Surat Al-Imran kama unasoma utaona kisa cha wageni wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka Najran kuja kwa ajili ya mujadala kuhusu habari ya dini, na hii kuanzia katika aya 50 huko 60 utakuta visa vyao na kisa kirefu. Wamekaribishwa ndani ya Madina msikitini, wakakaa pakafanywa nini debates ndani hapo mpaka mwisho wakaondoka bila kusilimu, lakini waliomba Mtume sasa, tupe mtu mmoja katika watu wako awe ndo kama awe kadhi kwetu sisi kutuhukumia mambo yetu, na hii peke yake itirafu utukufu wa dini. Akaenda Abu Ubaida nafikiri bin Jarrah kufuata katika ashra mubashirina bil janna. Ikiwa watu wa Najran, kisa inasema kaenda Najran kwa watuma Makureshi vigogo vyao Nadhar ibn Harith na Uqba ibn Abi Mu'ayt, nyinyi mtakwenda Madina kwa Mayahudi al-Madina, ahbar wao mabingwa ahbari, yani maulama wao, kwaulize nyinyi maswala kwa tutaweza kumuuliza Muhammad tujue ukweli wake na uongo wake. Kwa nini? Kwa sababu Yahud hum awal ahl kitab al-awwal. Wengine walisema wamekwenda Najran pia wao ahl kitab, walipewa nini Injili, walipewa Taurati, na pia kwa sababu indhum ilmu al-anbiya as-sabiqin, wanajua zaidi kuhusu mitume walikuja kabla yao. Wao hawajashushiwa mtume kwa muda mrefu, na kwa sababu hawajashushiwa mtume kwa muda mrefu walikuwa hawana ilmu ya mitume sana. Nini masuala kuweza kumquestion, kumpiga maswala hata tukamjua ukweli wake na uongo wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo tuwategemee Mayahudi, watatupa masuala ambayo katika mambo yaliyoshuka katika vitabu vyao tutajua ukweli wake na uongo wake. Hivi ndivyo walivyokusudia. Kwa hivyo ikiwa wamekwenda Madina au ikiwa wamekwenda Najran, kwa sababu Makureshi kama tulivyosema hawajashushiwa kitabu siku nyingi. Mtume Muhammad kaletwa litundhira qauman ma undhira abauhum, tumekuleta wewe ili waonye watu kaumu ambao hawajapewa indhari wazee wao, fahum ghafiluna an hadha din. Kwa hivyo hawajui, tumekupeleka kwa ajili ya watu ambao hawajapata mtume kwa muda mrefu. Ma undhira abahum, wazee wao toka Ismail katika Arab hajaja ila Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakati watoto wa Ishaqa, Yaqub, baada ya Yaqub wamekuja watoto wa Yaqub Yusuf, na watoto wa Yaqub katika watoto wake 12, kila mmoja katika matumbo haya 12 ya Bani Israil wametoka mitume ndani yake mpaka mwisho kufikia Isa alayhi salam. Halafu utume ukahamia lilarab, naye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa dua ya Ibrahim na kwa bisharat Isa, da'watu Ibrahim wa bisharatu Isa. Nabii Ibrahim alipoomba, wakati alipoomba jenga Kaaba, akaomba kwamba ja'alna muslimain laka wa min dhurriyyatina ummatan muslimatan laka wa arina manasikana wa tub alaina innaka anta tawwabur rahim rabbana wab'ath fihim rasula minhum, ewe Mola waletee fihim kwa Ismail mwanangu, na katika kizazi chao. Taban yeye hajategemea sababu pengine Ismail atazaa mtoto atakuwa mtume, mtoto wake mwingine atakuwa mtume, lakini wab'ath fihim rasula minhum yatlu alaihim ayatika, sio? Naam. Kwa hivyo akawa katika dua aliyoomba Nabii Ibrahim, wayuallimu kitabu alhikma wayuzakihim, innaka anta aziz hakim, katika aya Surat al-Baqara. Kwa hivyo dua ya Nabii Ibrahim imetakabaliwa baada karne baada karne. Ukitizama mlolongo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka kufikia Muhammad tokea Ismail katika makabila ya Kanaan na vizazi wao, nenda listi kama unasoma bado faaqul wa sayyidina Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib ibn Hashim, nenda zako listi utakwenda mpaka utafika Kinana ibn Qusay ibn Lu'ay ibn Fihr ibn Nadhar ibn Ma'd ibn Adnan, Adnaniyun tena Adnaniyun, halafu unaingia mpaka kwa nani? Kwa Nabii Ismail. Wote hapa hakujaja mitume ila amekuja nani? Amekuja Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo utaona kwamba wao hawajapata mambo ya kushushua vitabu, kwa hivyo tuwategemea Mayahudi au kwa rai nyingine tuwategemea Nasara. Kwa hiyo ikiwa wamekwenda Najran, lakini yenye nguvu zaidi kana wamekwenda Madina.
Wakaambia tupe maswala, nyinyi ndio wenye ahli kitabu, tupate kujua huyu Muhammad alisema kwamba yeye ni mtume wa kweli, tumuulize maswala gani? Kwa hivyo waliporudi akaambia nendeni muulize maswala haya. Swala la mwanzo waliwaambia fityatun dhahabu fi dahri alawwal, vijana walipotea wakakimbia katika dahri alawwal zamani. Wepi hao vijana nani? Na swala ya pili muulize, akiwa atakwambia ni kadha kadha kadha, basi ni mtume kweli, kwa sababu hakuna anayejua kisa hivi ila katika nini, katika walioshushwa vitabu. Na ndio kisa cha watu al-Kahf, watu wa pangoni, fityatun, vijana. Na swala la pili, rajulun tawaf min mashriqiha ila magharibiha, toka mashariki mpaka magharibi, akieneza kheri na islah na kutengeneza. Nani mtu huyu? Ndio wasaluna an Dhul-Qarnain. Na swala la tatu, muulize kuhusu roho. Akikwambia lolote kuhusu roho, mwambie Mungu, kwa sababu jawabu yake baadaye inakuja kabla surati Isra, wayasalunaka ani ruh qul ruhu min amri rabbi, ili jambo la Mola wangu. Na nyie wama utitu min alilmi illa qalila, hamjapewa katika elimu ila kidogo tu. Ama suala ashab kahfi ndio imeshuka katika sura hii, na kuhusu Dhulqarnain pia imeshuka katika sura hii. Kwa hiyo katika sababu za kushuka kwa sura hii ni hali masala walikuwa wanataka kujua Quraysh. Waliporudi wale wafurahi, leo tutamjua kweli wake na uongo wake Muhammad. Sasa wakarudi wakamuuliza, aha. Baada ya kumuuliza akaambia ukhbirukum ghadan, nitakujibuni kesho. Kwa hivyo ile kesho tutakujibuni kesho, la si kesho wala si kesho kutwa wala si mtondogoo. Ikaendelea masala kwamba siku 15 zimepita na Mtume sallallahu alaihi wasallam anangojea wahi ushuke. Siku 15 zimepita na wahi haijashuka. Mimi leo nakutetea wewe Mola kwa kusema kesho nitawaambia hawa ni wanyamazishi wakubali kwa mimi ni mtume wa haki na wewe ndio uliomteremsha. Leo unaniweka kimya Arabu siku 15. Manake kaitia Uislamu mzima in question. Hal dini ya kweli sio kweli? Huyu mtume masuala mawili matatu amekuja kutoka kwa Mayahudi ameshindwa kujibu, mtume gani huyu? Ingelikuwa hivyo. Kwa hivyo pale pale ataruzi ile popularity, ataruzi authenticity, ataruzi ile kwamba yeye alikuwa mtume wa kweli, ni wa hakika kweli, maneno kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Haya, tuambie Muhammad, vipi, mbona kimya? Si umesema kesho utatuarifu? Na siku aliyoteremka Jibril kumpa jawabu, uko wapi? Uko wapi wewe? Na mimi nakusubiri siku zote hizi. Nikamwambia wallahi mimi mushtaq ilaika kuliko wewe unavyonipenda mimi, lakini mimi siteremki mwenyewe ila kwa amri, siji kwa hivi hivi tu. Kaambia kitu kimoja muhimu kwamba wewe ungelisema kesho nitakujibu insha Allah, kila kitu bimashiatillah, kwa uwezo unaotaka Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hapa tunakuta aya katika sura Kahf, moja katika aya muhimu sana katika sura hii, wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika ghadan illa an yasha Allah, wala usije ukasema, usije ukasema, wala taqul, wala taqul, usiseme, wala taqulanna, kwa nuni shadda, nuni taukid, nuni ya kutia nguvu, usije ukasema, si tofauti, usije ukasema, usije ukasema, wala taqulanna li shay'in, kwa jambo lolote, inni fa'ilun dhalika ghada, mimi nitalifanya hili jambo kesho, illa an yasha Allah, ila anataka, illa an yasha Allah. Wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika ghada illa an yasha Allah. Alafu nini hasa? Ha? Wadhkur rabbaka idha nasit, na umtaje Mwenyezi Mungu ukisahau. Ukija ukasahau ukaja ukakumbuka, basi lete insha Allah na nyinginezo, dua na nyinginezo, ili nini? Umtaje Mwenyezi Mungu kwamba alhamdulillah umenikumbusha kwa mimi kweli sijasema insha Allah. Na hili muhimu sana, inasemekana kwamba ndio sababu ya kuchelewa kwa wahi, kwamba sio unavyotaka wewe, lakini unavyotaka Mwenyezi Mungu. Wadhkur rabbaka idha nasit wa qul asa an yahdiyani rabbi liaqraba hadha rashada, ili Mwenyezi Mungu aniongoze katika rashad, uongofu yani. Kwa hivyo ukikumbuka kitu sema Mtaje Mwenyezi Mungu, ushukuru, umdhukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala, na wakati wote mtu jitahidi ndio ile kwamba tuseme inshallah. Allah akipenda inshallah. Mungu akipenda, Mungu akipenda, Mungu akipenda na inshallah. Sasa okay, kwa lugha yetu ya Kiswahili tunasema sasa nia muhimu sio, lakini lipi lilokuwa bora? Kauli ile kuja kwenye Qur'ani ina uzito gani wewe kusema inshallah? Kwa nini siseme lugha yangu? Na kwa nini siseme lugha aliyochagua Mwenyezi Mungu kwa ndo Qur'ani na kauli yenyewe ile vile vile? Hal Mungu akipenda na inshallah inaleta maana sawa sawa? Kwa hiyo utarudi papa, inshallah ni kitu ambacho kinaweza kuingia katika lugha kikatumika kama kwa maneno lugha ile. Bwana inshallah tutaonana kesho. Tutaonana kesho Mungu akipenda. Lazima Mungu akipenda. Hatukatai kutaka kutukuza lugha yako. Wewe nani wa kutukuza lugha yako kuliko Mwenyezi Mungu kutukuza lugha yake aliyopenda? Akasema nataka lugha hii ishuke Qur'an. Au sivyo? Hilo ni moja. Kwa hivyo kukaa siku zote hizi na Nabii Suleiman yuko katika vitabu inasemekana kwamba aliapa kwamba nitawaingilia wake zangu wote sijui 100 sijui ngapi, wazae watoto wote niwache majemadari wa jeshi wakapigana bila kusema inshallah. Katika wote wale hajazaa ila mmoja na nusu mtoto. Kwa nini? Kwa sababu ya kutosema inshallah. Kisa kimetajwa katika unaposoma aya hii, maelezo haya hapa kwamba Mwenyezi Mungu anatuonyesha namna gani kauli ya inshallah, kwa sababu kila kitu ni Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hii ni fikra kwamba kusema inshallah ni muhimu sana, kwa sababu kila jambo limeshatia. Ndio kwa maana tunaambiwa tunapokula tuseme bismillah, kwa sababu mimi siwezi kufanya jambo lolote, kuinua mkono siwezi, ila kwa jina lake Mwenyezi Mungu, kwa uwezo wake anipe uwezo niweze kula. Mmoja katika wajukuu zake Mtume sasa alikuwa ana tufu, akaja mfalme Abdul Malik bin Marwan sijui nani, ana naye anatufu, anaambiwa tukaeni upande, anataka kumuondosha naye anapita naye anatufu. Wewe humuoni nani khalifa anapita hapo uje kumwamkia? Kaambia nitamwamkia yeye, nimwache Mungu ninayemwabudu hapa sasa hivi si wakati wa kuamkia. Akaambia huyu kama Mwenyezi Mungu nani khalifa akitaka kukata kichwa sasa hivi anaweza kukata. Akaambia ajabu amri ya binadamu, kama kwamba ana hakika kwamba ataishi mpaka atoe panga ainue mkono utafika pia akapata sakta kalbia hapo hapo akasita, usio zama. Subhanallah, watu wenye kujua jawabu nini maana bi mashiatillah insha Allah. Kwa hivyo kauli mtu kuchukua mkono wake kwa jambo lote la mustakbal kusema nitafanya hivi nitafanya hivi, la lazima atie insha Allah, muhimu sana. Kwa hivyo kisa hapa inaelezea katika visa ambavyo vilivyokuwemo ndani humo, kuna kisa watu wana mitihani katika dini yao kulingania watu, mitihani katika mali, ashabu jannatain, yule sahibu jannatain, bustani mbili, mtihani katika nini? Katika utume wa Nabii Musa na Khidr, mtihani katika nini? Dhulqarnain. Visa hivi kila moja kina stori yake ndani ya Surat Al-Kahf, itabidi tuzisome kwa utaratibu ili tupate kufahamu yaliyokuwa muhimu ya sura hii. Jambo la mwisho nataka kuzungumza kwa leo ni kwamba sura hii imefadhilishwa sana kwa mujibu wa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man hafidha 10 ayati min awali surati Kahf usima min ad-dajjal, atakaye hifadhi aya 10 katika mwanzo wa sura hizi, basi Mwenyezi Mungu anamkinga na mlinda na Masihi Dajjal. Sahih Muslim. Hadithi nyingine, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man hafidha 10 ayat min awali surati Kahf usima min fitnati dajjal. Hadhaka usima min ad-dajjal, usima min fitnati ad-dajjal. Riwaya nyingine hii Abu Daud, ile mwanzo ilikuwa riwaya sahihi katika Sahihi Muslim. Anakingwa na yote maana moja, usima min ad-dajjal wa fitnati ad-dajjal. Naam. Hadithi ya tatu iliyokuja, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man qaraa surati al-Kahf. Hizi za mwanzo 10 ayat za mwanzo, aya 10 za mwanzo. Nyingine hadithi, man qaraa surati al-Kahf kanat lahu nuran, atakayesoma surati al-Kahf atakuwa na nur يوم al-qiyama, siku ya kiyama, min maqamihi ila Makkah, popote ulipo basi kutoka hapo uliposimama mpaka Makka, nuru tu kubwa yake kilomita ngapi, Allahu a'lam. Alafu Kwa hadithi nyingine inakuja na hiyo hiyo hadithi, waman qara 10 ayat min akhiriha, na atakayesoma aya 10 mwisho wake, thumma kharaja ad-dajjal lam yadhuru, alafu katokea ndio siku za ad-Dajjal, iko ndio Dajjal yenyewe iko ndio corona au nini, Allahu a'lam, lam yadhuruhu, haitomdhuru kabisa. Na hii sahihi targhib. Na hadithi namba 4, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من قرأ Surat Al Kahf ليلة الجمعة، ليلة الجمعة kuanzia baada ya maghrib ya Alhamisi kuelekea Ijumaa usiku mzima ule, adhaa lahu min an-nur, Mwenyezi Mungu humnawiri, humpa nuru, ma bainahu wa baina al-bayt al-atiq, wa ma bainahu baina yake na baina kama ile al-Kaaba mpaka Makka au mpaka Bait al-Atiq, haram Makka. Mwenyezi Mungu humletea nuru ya kung'ara mpaka kwake yeye, ma bainahu wa baina albayt alatiq. Naam, Bait al-Atiq nyumba kongwe ndio hiyo alharam alkaaba. Sahih targhib رقم 736. Alafu hadithi ya mwisho nasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man qaraa surat al-kahf fi yawm al-jum'a adaa lahu min an-nur ma baina al-jum'atayn, atakayesoma Surat Al Kahf siku ya Ijumaa, Mwenyezi Mungu humpa nuru, humtolea nuru, mwangaza, min an-nur ma baina al-jum'atayn, juma baina jumaa hii na jumaa ijayo, wiki nzima upata nuru ile, humng'aria nuru hii. Inaweza kuwa katika moyo wako ukawa imani inazidi, unapenda mambo ya kheri. Hii nuru ya Mwenyezi Mungu ni hidayah. Allahu nuru samawati wal ardh, na nuru yake ndo kasema unaikuta wapi? Fi buyuti, katika nyumba zake. Adhina Allah an turfa wa yudhkara fiha ismu, yani misikiti. Na ndio nuru, ndio hiyo hidayah, ndio ibada, kumwabudu Mwenyezi Mungu na kuwa na hamu ya kutakarab kwa Mwenyezi Mungu. Hadha wallahu a'lam.